Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Karibu Day 2 News. Leo mchambuzi wa masuala ya kisiasa hapa nchini Charles William maarufu kama Shahidi wa Jamhuri ametuandalia makala maalum inayowachambua watu saba walioshika nafasi ya katibu wa NEC, itikadi, uenezi na mafunzo katika kipindi cha miaka 15 iliyopita. Na baada ya kutazama makala hii, bila shaka utatuandikia nani alikufurahisha zaidi katika zama zake na lipi hasa lilikufurahisha. Mimi ni Zungu, karibu.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Nape Moses Nnauye, baada ya Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuchaguliwa tena kuongoza katika awamu ya pili, huku akiendelea kuwa mwenyekiti wa CCM Taifa mwaka 2011 hadi 2015, aliamua kuifumua kabisa safu ya juu ya chama hicho na kuja na maigizo mapya. Na hapo ndipo alipomtambulisha Nape Moses Nnauye kama katibu mwenezi wa chama. Ulikuwa uteuzi wa kimkakati uliohusisha kijana aliyekuwa na umri chini ya miaka 35, uliolenga kubadili mwelekeo wa CCM na kujikita katika kuwavutia vijana na pia kuondoa dhana iliyokuwapo kuwa CCM na serikali ilikuwa imetekwa na wanasiasa matajiri, hali iliyofanya kushamiri kwa skendo za ufisadi. CCM ya wakati huu ilikuwa ikitembea na dhana iliyojulikana kama kujivua gamba, dhana iliyokuwa ikimaanisha CCM inachukua sura mpya kwa kuwaweka kando wanasiasa na viongozi wenye makandokando mbele ya umma. Mashambulizi makali yalikuwa yakisukumwa kuiendea CCM na serikali ya Rais Jakaya Kikwete, yakiongozwa na vinara wa siasa wa upinzani akiwemo Dr. Willibrod Peter Slaa aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema na mgombea urais aliyetoa jasho kwelikweli CCM katika uchaguzi wa mwaka 2010. Ilikuwa ni kazi ya Nape Nnauye kufyonza na kuyakabili mashambulizi haya makali ya upinzani ambao ulikuwa ukikusanya maelfu ya watu katika maandamano na mikutano yao mfululizo, huku upinzani ukiwa na safu kali sana ya wanasiasa mahiri na wenye kuzungumza kama John Heche aliyekuwa mwenyekiti wa vijana wa Chadema, John Mnyika aliyekuwa mwenezi wa Chadema Taifa na Freeman Mbowe aliyekuwa kiongozi wa upinzani bungeni. Nape Nnauye na katibu mkuu wa CCM wakati huo Abdul Rahman Omar Kinana, naibu katibu mkuu Mwigulu Lameck Nchemba walilazimika kukimbizana huku na kule kujibu hoja na tuhuma za wapinzani kwamba ufisadi umeimeza serikali ya Rais Kikwete na uzembe na ubadhirifu umemea kwa watumishi wa umma.
Baada ya uhuru walitokea watu wakaanza kujilimbikizia mali kwa kutumia nafasi walizonazo serikalini. Azimio likaletwa kuyaweka mambo sawa.
Hata hivyo, Nape hakuitetea serikali tu, bali muda mwingine walibwekea na kuionya, huku katika baadhi ya mikutano yao wakieleza wazi kuwa serikalini kuna mawaziri mizigo wanaopaswa kung'olewa na kujitwalia maujiko ya kisiasa. Baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu mwaka 2015, Nape aliteuliwa kuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo na rais mpya Daktari John Magufuli ambaye hivi sasa ni hayati.
Nafikishwa pale kwenye hoteli moja ina ghorofa kama 58 hivi, alafu naambiwa chumba chako kwa ghorofa ya 49. Hapo unaingia kwenye chumba, lifti kina maskrini huku na huku, unajiona kwenye vioo, inakupeleka huko juu, inatamka kila ghorofa kwa maneno ya msichana, anasema umefika ghorofa ya 10, umefika ghorofa ya 8.
Humphrey Hezron Polepole. Huyu ni mwanasiasa kijana mwenye ufundi wa kusema, anayefurahisha akiwa upande wako na anayekera na kukifu akiwa upande usio wako. Alipata uteuzi kuwa katibu mkuu mwenezi wa CCM mwaka 2016 katika namna iliyoshtua na kuzua mjadala mkali wa kisiasa. Mjadala ulitokana na mambo makubwa mawili. La kwanza ni jinsi alivyokuwa mkosoaji mkubwa wa serikali na chama tawala kabla ya kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, ambako ndipo uteuzi wa katibu mwenezi ulikomkuta, na hivyo kuendelea kwake kuteuliwa ndani ya CCM safari hii kulitafsiriwa na baadhi ya watu kama ni kumnyamazisha. Mjadala wa pili ulikuwa ni kwa wale waliodai kijana huyo hakuwa mwana CCM kindakindaki anayetambulika na wengi, na kwamba walikuwa na shaka kama kweli ameshiba vyema itikadi ya Chama cha Mapinduzi. Walimtazama zaidi kama mwanaharakati tu, lakini si kama kada halisi wa CCM. Miaka yote ya uongozi wake Daktari John Pombe Magufuli kama mwenyekiti wa CCM, Humphrey Polepole ndiye alikuwa msemaji mkuu wa CCM kwa niaba ya mwenyekiti wake. Mdomo wake ndio uliokabiliana na wapinzani wa CCM huku na kule, juu ya majukwaa na kupita vyombo vya habari. Vidole vyake ndivyo vilivyowajibu na kuwacharura wakosoaji wa serikali na chama tawala.
Leo kwenye nchi yetu yuko mwanaume anasema namtaka mwenye kontena hizi 300 aje hapa. Anasema tumekosea, mtusamee, tutarekebisha. Wakati yule jamaa anasema hivyo, wapinzani wanaendelea kuwasha moto kwamba mnadanganyana, hakuna mchanga ni wa kwao, mmejidanganya. Wale watu wana matatizo makubwa kabisa, hawapasi kupewa kitongoji, mtaa wa namna yoyote.
Katikati ya upepo mkali wa kisiasa dhidi ya JPM na katikati ya rundo la lawama za ukiukwaji wa haki za binadamu, kuminywa kwa demokrasia na utawala bora zilizoelekezwa kwa utawala wakati huo, Polepole alikuwa ndio ngao ya mbele, akifafanua, akiunadi na kuanikiza uzuri wa utawala wa CCM na JPM. Aliwakemea au vijana wa siku hizi wanaita kuwabwekea wanaharakati wa ndani na nje ya nchi waliokuwa wakisakama CCM na serikali, na alijizolea umaarufu mkubwa mjini na vijijini kwa wana CCM na wasiokipenda chama hicho, kwani kumsikia na kumuona akihubiri maendeleo makubwa yaliyofanywa na serikali lilikuwa jambo lisiloepukika, wewe unataka ama hutaki. Baada ya uchaguzi mkuu mwaka 2020 kumalizika na CCM kupata ushindi wa zaidi ya asilimia 80 kwenye urais na zaidi ya asilimia 98 kwenye ubunge, Polepole aliteuliwa kuwa mbunge huku akiendelea na kazi ya katibu mwenezi mpaka mwezi Aprili mwaka 2021 alipohitimisha baada ya kuwekwa kando na mwenyekiti mpya wa CCM Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kesho watapiga kura za kukifariji na kukipa pole Chama cha Mapinduzi ili kiweze kushinda na mgombea wake aende bungeni.
Shaka Hamdu Shaka, huyu ndiye katibu itikadi na uenezi wa kwanza kuteuliwa na vikao vya juu vya CCM chini ya mwenyekiti Samia Suluhu Hassan. Aliteuliwa akitokea katika utumishi wa chama ambapo alikuwa katibu wa CCM mkoa wa Morogoro, akiwa na uzoefu pia wa kuhudumu kama katibu mkuu wa UVCCM taifa. Shaka aliingia katika kipindi ambacho taifa lilikuwa na kiu ya kuona mwelekeo mpya wa CCM chini ya mwenyekiti mpya wa chama hicho kufuatia kufariki ghafla kwa mwenyekiti aliyepita John Pombe Magufuli. Kuanzia Aprili 2021 alipoingia madarakani, alifanya kazi na safu mpya akiwemo katibu mkuu mpya wa CCM Daniel Chongolo. Ni wakati huu ambao siasa za nchi zilikuwa zinazungumza maridhiano zaidi, huku ndani na nje ya CCM wimbo mkuu ukiwa ni mageuzi na maridhiano na mageuzi. Ilikuwa katika kipindi vyama vya upinzani vilikuwa vikililia demokrasia kuimarishwa, ikiwemo kuruhusiwa kwa siasa za majukwani. Muda mfupi baadaye, CCM ilikuwa ikianza mchakato wake wa ndani wa uchaguzi katika ngazi zote. Hivyo Shaka Hamdu na wenzake walifanya kazi ya kukiimarisha chama, wakihubiri umoja na mshikamano ili kuhakikisha hakuna mipasuko mikubwa inayotokana na majeraha ya uchaguzi. Shaka Hamdu Shaka pia aliongoza CCM katika chaguzi ndogo za marudio kwenye makumi ya kata hapa nchini, ambako ilijitwalia ushindi wa kishindo sambamba na chaguzi ndogo za marudio katika majimbo mbalimbali ambayo wabunge wake walifariki dunia na kuacha nafasi wazi.
Sasa wana Muhambwe wanasema kesho watapiga kura za kukifariji na kukipa pole Chama cha Mapinduzi ili kiweze kushinda na mgombea wake aende bungeni. Ndugu zangu, tulikotoka na tulipo leo, mambo sasa ni tofauti kabisa. Kazi nzuri inayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndiyo inayoifanya kukiheshimisha Chama cha Mapinduzi, na ndiyo maana leo mmejitokeza kwa wingi kuja kusikiliza sera imara za chama makini.
Utumishi wa Shaka kama katibu mwenezi wa CCM kutoka Aprili 2021 ulidumu kwa takriban miezi 21 mpaka pale vikao vya juu vya CCM vilipoketi na kuamua kufanya mabadiliko katika safu mpya baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu ndani ya CCM.
Wakiimba na kuongea Chama cha Mapinduzi. Maana yake wanachama wetu wote nchi nzima wakielewa hayo, ushindi wetu ni wa kuteleza.
Sofia Edward Mjema. Januari 2023, rekodi mpya iliandikwa ndani ya CCM baada ya kuteuliwa kwa mwanamke wa kwanza katika nafasi ya katibu itikadi na uenezi. Naye hakuwa mwingine isipokuwa ni Sofia Edward Mjema, mwanamama mahiri wa kuzungumza na kujenga hoja jukwani. Sofia ni kada wa CCM aliyochomoka kisiasa katika zama za awamu ya 4 chini ya Rais Jakaya Mrisho Kikwete.
Akianza kuonekana katika hekaheka za michakato ya ndani ya chama ya kuwania ubunge kabla ya baadaye kupata uteuzi wa kuwa mkuu wa wilaya sehemu mbalimbali. Aliingia katika nafasi ya ukatibu mwenezi akitokea kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga, na aliingia katika kipindi ambacho CCM ilikuwa imejenga safu upya baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa chama hicho kutoka ngazi ya shina mpaka taifa. Alifanya ziara nyingi huku na kule wakiambatana na sekretariat ya chama hicho ili kutibu majeraha ya uchaguzi wa ndani na kutoa mwelekeo mpya wa chama. Sophia Mjema alifanya kazi kama katibu mwenezi kwa kipindi cha miezi 10 tu, kwani Oktoba mwaka 2023 ambapo Rais Samia Suluhu Hassan aliamua kumteua kuwa mshauri wake wa masuala ya wanawake, watoto na makundi maalum.
Hiyo kesi hukumu imeshatoka.
Imetoka, imeisha. Inatakiwa nikakate rufaa, lakini nilitaka kwanza nikuone ili unisaidie, unipe wakili kutoka kwako.
Paul Christian Makonda. Ulikuwa ni mshtuko mkubwa ulioshtua wengi kurejea tena katika uwanja wa siasa kwa Paul Christian Makonda, ambaye alikuwa benchi kwa kipindi cha miaka 3 tangu alipojiuzulu nafasi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kujitosa katika mbio za ubunge Juni 2020 ambako hakufanikiwa kupenya mbele ya wajumbe. Makonda ambaye kihistoria aliwahi kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la UVCCM Taifa na kisha baadaye katibu wa hamasa na chipukizi wa UVCCM Taifa, alikuwa mpaka kuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo, huku akiingia na gia kubwa na kuanza ziara za ujenzi wa chama Chapchap.
Wananichukia sana lakini mimi navumilia mama.
Staili yake ya kufanya mikutano ya hadhara na kusikiliza kero za wananchi ilivuta umakini mkubwa wa watu na kufanya maelfu ya wananchi wenye madukuduku kuhusu masuala mbalimbali kumiminika wakitaka kueleza ya moyoni.
Huduma mnayoipata kama inaendana na kile rais alichokisema. Kwa hiyo yale makauli yote mabovu mnayopewa, mtatuambia naibu waziri, mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa chama wa mkoa wamewahudumia vipi? CCM oye!
Makonda alipiga ziara za mikoa kwa mikoa, huku kivumbi cha wananchi kikiwatoa jasho viongozi wa serikali waliotakiwa kuwepo katika mikutano hiyo na kutolea majibu malalamiko ya wananchi. Mitandao ya kijamii na vyombo vya habari vilitekwa na hekaheka za ziara za Paul Christian Makonda, akiibua jambo jipya kila alikokatiza, huku mawaziri na vigogo serikalini wakilazimika kuweka milio kwenye simu zao na kukaa nazo karibu, kwani muda wote katibu mwenezi huyu aliwavutia waya na kuwapa maagizo. Ilikuwa ni mikutano ya bampa tu bampa, mkoa wa Pwani, Tanga, Iringa, Njombe, Mbeya, Rukwa, Katavi, Kigoma, Tabora mpaka mikoa ya kanda ya Ziwa kote alikatiza. Ndani ya miezi 5 alikuwa amezunguka na kufanya ziara za kusikiliza kero katika mikoa 18 ya Tanzania bara. Ziara zilisimama mwezi Februari 2024 kufuatia kifo cha waziri mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa, kisha mwezi mmoja baadaye Paul Makonda aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha na hivyo kuhitimisha utumishi wa miezi takriban 5 kama katibu wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo.
Nimeongea na mbunge, nimeongea na mkuu wa mkoa, nimeongea na mwenyekiti wa mkoa. Wamenieleza jitihada zilizofanywa kuhusu upanuzi wa bandari yetu ya Mtwara.
Amos Gabriel Makalla, huyu ni mwanasiasa mzoefu ndani ya CCM na serikalini kwa takriban miaka 25 iliyopita, akiaminika katika majukumu mbalimbali ikiwemo utumishi wa ndani ya CCM, uteuzi wa serikali na kuchaguliwa na wananchi. Uteuzi wake kama katibu wa halmashauri kuu NEC anayeshughulikia itikadi, uenezi na mafunzo ulitangazwa mwanzoni mwa mwezi Aprili mwaka 2024. Makalla aliingia katika kipindi ambacho CCM ilikuwa ikijiweka mguu sawa mguu pande kuelekea uchaguzi wa vijiji, mitaa na vitongoji, huku ikikabiliana na mashambulizi makali ya upinzani baada ya kuvunjika kwa mchakato wa maridhiano uliokuwa ukiendelea baina ya CCM na Chadema. Chadema sasa ilionekana kutangaza mapambano ya waziwazi dhidi ya CCM, huku CCM ikiwa na safu mpya sekretarieti chini ya katibu mkuu Dr. Emmanuel Nchimbi, naibu katibu mkuu John Mongella, katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi Ally Hapi. Kutoka Aprili 2024, Amos Makalla alifanya mikutano mingi ya hadhara akijibu mashambulizi ya upinzani na kinadi sera na kueneza itikadi ya CCM. Baada ya kuingia kwa safu mpya ya uongozi wa chama kikuu cha upinzani Chadema, alikuwa akilazimika kukifuata nyuma chama hicho ili kusafisha hali ya hewa katika maeneo kilipofanya mikutano. Makalla hakutaka Tundu Antipas Lissu na John Wegesa Heche watambe majukwaani wakiinanga CCM mkoa kwa mkoa.
bali naye aliandaa jeshi lake la mashambulizi kupita kote walikopita wanasiasa hao, kukingia kifua Chama cha Mapinduzi pamoja na kueleza yale aliyoyataja kuwa ni mafanikio makubwa yaliyopatikana chini ya Rais Samia. Kwa zaidi ya mwaka mmoja na miezi minne, Amos Gabriel Makalla alikuwa ngao ya kukinga mashambulizi dhidi ya CCM na kujibu mapigo kwa kila namna. Kama msemaji mkuu wa CCM kwa niaba ya mwenyekiti wake. Safari yake ilihitimisha Agosti 2025 baada ya kuteuliwa mkuu wa mkoa wa Arusha.
Ameleta, sio wewe umeleta. Wewe umetoa wapi? Maana umeomba pale. Yeye ndo akafungua pochi akamwaga hela, ukajengewa miradi ya maendeleo. CCM oye!
Kenani Laban Kihongosi akiwa na umri wa miaka 36. Kenani anaaminika na kuteuliwa na vikao vya kuu vya CCM kushika wadhifa wa katibu wa halmashauri kuu NEC, itikadi, uenezi na mafunzo. Hii ni baada ya kuhudumu ndani ya chama na serikalini kwa takriban miaka 5 mfululizo. Ilikuwa ni Jumamosi Agosti 23 mwaka 2025 Tanzania ilipotikiswa na habari za pangapangua ndani ya CCM na serikalini, huku taarifa ya Kihongosi aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha kuteuliwa kuwa katibu mwenezi ikizua gumzo. Uteuzi wa Kenani Kihongosi ulionekana kuwa kimkakati sana, hasa kwa sababu aliteuliwa siku tatu tu kabla ya uzinduzi wa kampeni za CCM za uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Kijana huyu alielelewa na kukuzwa na CCM kuanzia chini kabisa. Ni mtu stadi wa kufanya siasa za hamasa na kukonga nyoyo za vijana, na pengine hili ndilo limewavuta vigogo wa CCM kuona huu ni wakati wake.
Watanzania tunakuamini, hatuna shaka nawe, kazi kubwa umefanya, popote taungana nawe. Mama wa taifa, Mwenyezi Mungu awe nawe. Umesema kazi endelee, Watanzania tuko na kimzingua, tunakuzingua.
Wadadisi wengi wa siasa hapa nchini wanaamini Kenani Kihongosi ameteuliwa ili kukonga nyoyo za vijana maarufu kama Gen Z, na hasa katika kipindi chenye mvutano mkali wa Oktoba tunatiki na no reform no election, kila upande ukivutia kwake na kutaka kuungwa mkono na mamilioni ya vijana hapa nchini. Kwa sasa Kenani Kihongosi ndiye msemaji mkuu wa CCM kwa niaba ya mwenyekiti wa chama hicho ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kijana anapepea huku na kule kuzisaka kura za CCM ili chama chake kiendelee kushika dola. Sio sahihi sana kuipima na kuitathmini kazi yake muda huu kwa sababu ndio kwanza ameanza kazi. Hajamaliza hata mwezi mmoja wa kufanya majukumu yake na ameingia katikati ya mchakato wa kampeni. Lakini unaweza kutuandikia maoni yako na muonaje alivyoanza kazi yake hii mpya. Mwandishi wa makala hii ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa hapa nchini Tanzania, Charles William, maarufu kama Shahidi wa Jamhuri. Niliyekusomea ni mimi Kelvin Raphael. Kwa kuwa muda ni tezungu. Asante kwa kuifuatilia Day 2 News. Sasa usisahau kutufollow Instagram @Day2News. Lakini ndugu yangu, fanya kusubscribe hapo. Naam. Pia kama unahitaji kutangaza nasi, basi tupigie 0753 055292.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.